Chama kilikufa. Na ni unajua kwa nini chama kimekufa? Jambo dogo sana. Unajua binadamu ni binadamu tu. Unajua. Ilikuwa kama Abdu atafanya mkutano mathalan kukuteni nyumbani kwake president. Kukuteni nyumbani kwake pale secretary, kuna nini kuna nini. Abdu alikuwa market master. Na alikuwa na pesa toka udogo wake. Patakuwa nadhifa. Patakuwa nadhifa. Sio tu mtazungumza mkutano mtaondoka, hapana, mtakunywa na mtakula. Sasa mwalimu alikuwa kwanza hana nyumba aweza kufanya mkutano kama ule, na hana pesa za kufanya yale mambo ambayo Abdu alikuwa anafanya. Kwa hiyo ukimwambia mtu mkutano anakuwa mzito. Hiyo analetea Dossa bwana nyumbani kwake Mlandizi. Tena kanipeleka Ali Sykes. Na siku nilipokwenda kwa Dossa, Bwana Ali alimwambia huyu mtoto wa rafiki yako Saidi. Akamuuliza Saidi gani? Akamwambia Saidi Popo. Ala, mwanae huyu eh. Na nakumbuka ananiambia kitu akasema, wewe baba yako alikuwa mtu mpole sana. Na babu yangu alikuwa na nyumba mtaa wa Mbaruku na Kongo, jirani na nyumba ya Azizi Ali baba yake Dossa. Kwa hiyo hawa watu toka udogo wamekuwa pamoja. Na ndio maana ilikuwa mimi nikienda kwa mtu kumuuliza jambo ahisi kama au ukaja kunichunguza. Kwa sababu zamani kusema historia hii watu wakiogopa. Kwa sababu mwalimu mwenyewe alikuwa haisemi. Watu kwa wanatia hofu. Huwezi kwenda kwa mtu kumwambia eti bwana niambie habari za Abdul Sykes za kuanzia chama cha tano. Asema ikatumwa.
Maana leo andiko vitabu sio.
Sasa ikabidi Abdu sasa achukue na ile kamati ya ndani ichukue Sasa kufufua chama kuwa huko tunakokwenda, huyu ndio kiongozi wetu.
Kufufua chama.
Na tuna jambo kubwa sisi. Na ndo katua Bwana Ali Sykes 1953. Hizo barua mimi nimeziona akiandika barua za uchochezi. Ali Sykes alikuwa mkorofi sana shekhe. Sana.
Alikuwa anamwandikia nani barua za uchochezi?
Anamwandikia Waingereza. Na naamdikia Afrika kwa mji kwa wingi chama cha taa. Tuna jambo letu kubwa tunataka kulifanya sisi. Zipo hizo documents bwana. Mimi nimeona kwa macho yangu. Sasa Bititi historia yake kidogo inaungana sana na Ali Sykes. Abdul Sykes mwaka 50 alikwenda kukutana na Jomo Kenyatta Nairobi, mkutano wa siri. Mimi nimekaa na mzee Ahmed Rashad Ali. Ahmed Rashad Ali na Abdul Sykes walijuana mwaka 1936. Ahmed Rashad Ali yeye anatoka Zanzibar katika koo za kisultani. Wamekuja Dar es Salaam wakati wa sports, kulikuwa inaitwa bank holiday. Yupo kwenye Arab Association, Club Arab Association. Na Abdul Sykes amekuja na mjomba wake pale, Mwarabu. Na Ahmed Rashad Ali kaja na mjomba wake pale pale. Sasa wale walikuwa watu wadogo wamekutana. Wale wakubwa wakasema basi je katembeeni, anambia Abdu mtembeze mwenzako mji. Wale wakabaki pale Arab Association unazungumza. Urafiki ukaanza pale. Sasa Rashad akamwambia Mohamed, mimi nataka nikwambie kitu. Mimi nilikuwepo siku Abdul Sykes alipokuja Nairobi kufanya mkutano wa siri na Jomo Kenyatta. Kalamu kidogo ilisimama namna hii. Kukutana na Jomo Kenyatta. Abdul Sykes na Jomo Kenyatta mwaka 50. Nafsi inaniambia pale pale, nafikiria mbona kaniambia mengi, hili itakuwa nasema uongo wallahi, lakini siwezi kumwambia. Lakini mimi nikaandika, nikajiambia Ahmed Rashad hawezi. Akaniambia mimi nilikuwa kwenye timu ya mpira ya Zanzibar, mimi nilikuwa captain nahodha, tumekwenda kucheza Gossage. Abdu kanifuata akaniambia, Rashad, nataka leo unisindikize, mimi nakwenda kuonana na Kenyatta. Anasema tumekwenda usiku, wakati unajua kuwa tayari Wakikuyu shanyanyua silaha wanapambana na Mwingereza. Tayari mama ipo wanapambana na Mwingereza. Anasema tumekwenda tumekuta nyumba inalindwa. Mimi na Abdu tumeingia ndani, Abdu kanimpaka kwa Kenyatta.
Na Kenyatta akamsalimia Abdu kwa kumwita jina Abdu. Nyi wenyewe nadhani nyi wenyewe inakushangazeni story.
Ndio.
Lakini Mwenyezi Mungu mkubwa, Mwenyezi Mungu atakuja kumsadikisha mzee Rashad. Kwenye kitabu hiki hii story mimi nimeandika, lakini Rashad kaniambia, Mohamed, sitaki mimi uninukuu mahali popote. Wakati watu wakiogopa kusema maneno haya. Kwa nini umeniambia Titi? Nimemleta Abdu, sasa nataka nimlete Titi. Lakini ngoja nimalize na Abdu. Ikapita miaka mingi, mimi vijana wengi wanakuja wanafanya PhD wanakuja kunihoji na nini, tunaweka urafiki. Siku moja kijana mmoja ananiambia, Mohamed, soma document hiyo nakuletea babako, inaitwa Tanganyika Intelligence Summary. Tanganyika Intelligence Summary, taarifa za kikachero za Special Branch. Wanaandika habari za wale watu ambao wao wanaona wakorofi Tanganyika, ambao walikuwa wanachunguza. Wameandika, wamesema Abdu Sykes amesafiri mpaka Nairobi kwenda kukutana na Jomo Kenyatta.
Waingereza.
Waingereza hao. Du! Nikasema alhamdulillahi rabbil alamin, Mwenyezi Mungu umesadikisha lile lilikuwa linanitia hofu, na kwa sababu kama mtu angeniuliza kama ni kweli, mimi ningempa ushahidi gani kwa babangu mzee Rashidi kanambia? Sasa babako akikwambia ndio sisi tuamini bwana? Ha? Mimi chuo kikuu walimu walikuwa wananiuliza, wewe habari za tano unazozileta hizo umezipata wapi? Mimi nawaambia babangu ameniambia, babangu mzazi mimi Salum Abdalla. Mwalimu anasema, Mohamed, come on man. Be serious. Wewe unataka sisi tuamini kauli ya babako? Hapa empiricism hapa zinazungumza research, documentation tu, usiniambia kwa babangu alisema. Na lakini ndio ilivyo. Mimi babangu ananiambia mimi nimemwona Nyerere mwaka uliozaliwa wewe 52 nyumbani kwa Abdul Sykes, ndio anavyoniambia. Sasa mimi niseme nini? Nikupe ushahidi gani zaidi hapo? Lakini unaona jinsi wakati wa kupigania uhuru hawa viongozi wetu walivyokuwa wamefungamana wakijuana. Ali Sykes ananipa document, anasema soma cutting hizi na soma na barua hii. Mwaka 53 yeye anaandikiana barua na Kenneth David Kaunda. Mimi David nimepata katika hizo barua zake. Kumbe Kenneth Kaunda jina lake ni Kenneth David Kaunda.